Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, asante Jehova kwa muda huu, majira haya na wakati huu. Umetupa fursa Bwana kujongea madhabahuni mwako, madhabahu yako ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Baba, tunaombea watoto wako popote pale walipo, wengine wapo mitandaoni, popote pale walipo, wengine wapo kwenye madhabahu. Dakika hii unanyosha mkono wako Bwana. Naona mama huyu unamgusa, naona baba huyu unamgusa, naona kijana huyu unamgusa, naona dada huyu unamgusa, naona baba huyu unamgusa. Unamsamehe maovu yake yote, unamtakasa dhambi zake zote. Naona utakaso, naona mkono ukikugusa wa Mungu, naona utakaso wa Mungu ukikugusa. Pokea utakaso wa Mungu, pokea mkono wa Mungu, pokea neema ya Kristo, pokea baraka za Kristo, pokea uweza wa Kristo. Naona damu yake inamuosha, naona jina lake linakukomboa, naona ameagiza malaika wake wakikufungua kutoka kwenye kifungo. Naona malaika Mikaeli akikufungua, naona malaika Rafael akikuponya, naona malaika Gabriel akileta taarifa ya Mungu juu yako. Naona nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Naona ujazo wa Roho Mtakatifu. Rika kaseka kaharada. Fungua moyo rafiki yangu, popote pale ulipo, fungua moyo, mwambie Mungu nakuhitaji. Yesu Kristo, nahitaji msamaha wako, nahitaji upako wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji kukujua na kukuamini, nahitaji kutembea katika uhakika wa maisha. Nimechoka maisha ya kutangatanga, nimechoka maisha yasiyo na tumaini, nimechoka na maisha yasiyo kuheshimu, nimechoka maisha ya kutembea kwa waganga, kufanya ushirikina, nimechoka maisha ya zinaa na mambo machafu, nimechoka maisha ya umbea na usengenyaji, nimechoka maisha ya magonjwa na kukata tamaa, nimechoka maisha ya madeni na kufeli. Mwambie Mungu, maana Yesu amesema, njooni kwangu nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapoanza kutoa maisha yako kwa ajili ya Yesu, kumbuka hatima yako inaanza kuwa na uhakika, nyota yako inaanza kung'ara, maana analeta nyota yake ya mashariki inakaa ndani yako, analeta nyota yake inayong'ara sana inakuwa ndani yake. Maana maandiko anasema kwamba yeye akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani yetu, ina maana hakika tunakuwa ni miti iliyopandwa karibu na chemichemi, tunakuwa ni miti inayozaa matunda kwa majira yake. Maana mti wowote unaotoka ndani, tawi lolote linalotoka kwenye mti wake, ina maana lile linakatwa na kuteketea. Tawi lolote lisilozaa matunda hukatwa. Baba, katika jina la Yesu, fanye dada huyu awe ni mti unaozaa, fanye kaka huyu awe ni mti unaozaa. Pokea uwezo wa Mungu, pokea baraka za Mungu, pokea utukufu wa Mungu, pokea rehema za Kristo. Rika kaseka kabodi udia darade hasiada. Naiona nguvu ya Mungu ya uponyaji inashuka juu yako. Naona nguvu ya ushindi inashuka juu yako. Naona nguvu ya vyeo, nguvu ya kumiliki miliki zako, nguvu ya kutawala tawala zako, nguvu ya kuyashinda magonjwa, nguvu ya kuyashinda maumivu, nguvu ya kupata ndoa, nguvu ya kupata uchumba, nguvu ya kupata mafanikio, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kupata vyeo na kupandisha vyeo, nguvu ya kushinda roho za madeni, nguvu za kushinda zaidi ya kushinda. Naona umeshinda kwenye masomo yako, naona umeshinda kwenye biashara zako, naona umeshinda kwenye huduma yako, naona umeshinda kwenye kazi yako, naona umepata kibali cha hali ya juu. Nyota ya Yesu Kristo iko juu yako. Nyota ya mashariki ya Yesu iko juu yako. Nyota ya Yesu Kristo inayong'ara sana iko juu yako. Maana unapompokea Yesu, unapokea kila kitu ambacho amekiandaa kwa ajili ya wampendao. Neema ya Kristo iwe ndani yako dakika hii. Naiona nguvu inaanza kupukutika ya giza ndani yako. Naona falme na mamlaka zinayeyuka. Nakemea kila roho za mapepo, nakemea kila roho za majini, nakemea kila roho za mashetani, nakemea kila roho za giza za chuma ulete, nakemea na kuangusha kila ngome iliyoshikilia maisha yako. Dakika hii by fire by force unafunguliwa. Rika kakakakakasea. Pokea uponyaji.
Pokea ufungulivu, pokea baraka. Yote yako imefunguliwa, hatima yako imefunguliwa, maisha yako yamefunguliwa. Hutokuwa chini milele. Kuanzia leo, jina la Yesu Kristo litakulinda. Anza kuliamini, anza kulipenda, anza kuishi nalo, anza kulishikilia. Acha maovu, acha dhambi, acha matendo machafu ambayo yanaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na hakika kuna nguvu isiyo ya kawaida imeshaanza kutembea ndani yako, ndani ya ukoo yako na ndani ya familia yako. Kuna mambo mengi sana yalikuwa yameharibika, yameshakuwa mazima. Kuna hali ulikuwa unapitia hazifai, umeshapata tumaini na umeshapona. Kuna magonjwa yalikuwa yanakusumbua, yameshayeyuka dakika hii. Anza kufanya kile ulichokuwa huwezi ukafanya. Ulikuwa umelala kitandani, amka. Ulikuwa umeshikilia magongo, magongo yaachie. Ulikuwa umekata tamaa, umepata tumaini. Ulikuwa kiziwi, umeanza kusikia. Ulikuwa kipofu, umeshasikia. Ulikuwa kiwete, unatembea sasa. Ulikuwa na ukimwi na uvimbe na chochote kile cha giza kimeshayeyuka. Magonjwa yote yameshayeyuka. Umeshapona kabisa. Umeshafunguliwa kabisa. Nyota yako imerejea kabisa. Hatima yako imerejea kabisa. Umepokea nyota ya Yesu Kristo. Umepokea damu ya Yesu. Umemilikiwa na Yesu Kristo na umelindwa na Yesu. Nafsi yako imelindwa, roho yako imelindwa na mwili wako umelindwa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, usisahau kufika madhabahuni. Ni madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Ni kanisa ambalo lipo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Watu wanatoka mikoa mingi mingi, watu wanatoka sehemu mbalimbali, wanafika madhabahuni. Watu ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ndani ya nchi na nje ya nchi, usiache kufika kwenye madhabahu za Bwana. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Mimi najua maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini pia unaweza uombewe mitandaoni, unaweza ufunguliwe na mishara na miujiza itatokea kwako, maana Mungu hazuiliwi na umbali. Yesu Kristo hazuiliwi na umbali. Baba hazuiliwi na umbali, maana yeye yupo kila mahali, saa yoyote, saa yoyote, dakika yoyote. Ndio maana anaitwa Niko ambaye niko, yaani ina maana alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo milele na milele. Mungu akurehemu, Mungu akusaidie. Lakini kwa namba ya simu, kama unataka kuwasiliana na sisi, unahitaji ushauri juu ya ndoa, mahusiano, unahitaji ushauri, unahitaji mchumba kirahisi, unahitaji ndoa kirahisi, unataka kupona maumivu ya mahusiano, unataka kuishi maisha ya furaha, ya utajiri, unataka kuanzisha biashara lakini huna maarifa, unataka kumiliki lakini kila kitu kinafeli. Kumbuka kuna mafuta hapa tutakupaka, mafuta ya kibali ya hali ya juu, mafuta ya vyeo, mafuta ya umaarufu, mafuta ya kazi, mafuta ya biashara, mafuta ya kumiliki. Utamiminiwa mafuta ya nguvu ya Mungu ya ufalme. Utaweza kufanya mambo makubwa. Wengi ambao nimewawekea mikono, maisha yao hayakubaki kama yalivyo. Wengi ambao nimewaombea, wengi ambao wamepakwa mafuta kwa jina la Bwana, leo wamekuwa ni watu wakuu. Na wewe usikubali kujifungia, unaweza kuchukua hatua ya imani. Kumbuka pia siku ya Jumanne tutakuwa na semina kwa wanandoa, lakini pia tutakuwa na semina kwa wachumba. Popote pale ulipo unaweza kufika hapa hapa madhabahuni Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Utajifunza mambo mengi kuhusu ndoa, kuhusu uchumba, na baada ya hapo ndoa yako itapona, utaombewa. Baada ya hapo uchumba wako wote utapona na utaombewa. Baada ya hapo hutohangaika kutafuta wachumba na kupata ndoa, bali ndoa zitahangaika kukupata. Hutohangaika kutafuta amani na upendo ndani ya ndoa yako, bali amani na upendo vitakuandama kila wakati. Utastawi na kuwa nyota kila mahali, na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Matangazo yameshaingia, mengine yapo kwenye channel yangu ile nyingine, mengine pia. Usiache kufuatilia madhabahu yako. Baba Mungu wa mbinguni akulinde na kubariki, akupe neema na hekima, Akupe uweza na nguvu. Usiache kufika kwenye madhabahu, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, usiache kutafuta kwa ajili ya kuombewa, usiache kutuma maombi pia 12, usiache kufanya mambo ya sala, usiache kila wakati kuwa unasali sala ya saa 12 asubuhi mara 9 au mara 7 au mara 3, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Baba yetu, usiache kuisali, lakini pia usiache kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kukaa katika njia inayompendeza. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna chochote kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu. Na kuombea kwa jina la Yesu na kulinda kwa jina la Yesu. Umelindwa kwa damu na kwa jina la Yesu. In Jesus name. Amen. Shalom.